Naibu wa Rais William Ruto ameanza ziara ya siku 5 katika ukanda wa Pwani huko kaunti ya Kilifi, ambapo amewataka wenyeji kutohadaiwa na viongozi wa upinzani, akisema hawana agenda ya maendeleo kwao na kwa taifa. Aidha, ameukashifu upinzani kwa kile anachosema ni siasa za uongo za kugawanya wananchi na ukabila. Amewarai kujisajili kwa wingi kuwa wapiga kura.
Sawa sawa.
Naibu wa Rais William Ruto alianza ziara yake ya siku 5 kwa kuwaonya walanguzi wa dawa za kulevya katika pwani ya Kenya kuwa chuma chao kimotoni.
Musto yuko hapa, Musto yuko Wale mulopeleka Amerika, tuko na wengine pia tunataka muwapeleke. Mnakubali? Watatafuta nchi nyingine ya kuishi, hapa hakukaliki. Kenya hii hakukaliki.
Hii ni baada ya wanawe mlanguzi wa dawa za kulevya Ibrahim Akasha kupelekwa Marekani mapema wiki hii.
Hawawezi kukwepa safari hii kwa sababu tumeamua kwa vyovyote, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma.
Ruto akiandamana na wabunge waliokiasi chama cha ODM waliwarai wapiga kura kujisajili.
Usibahatishe na jamaa mwenye hana kura, kwa sababu huyo mwenye amezembea, hajajipanga, hana kura, huwezi kujua ni nini ingine hana.
Aidha, aliwasuta upinzani kwa kile alichodai kuwa hawana sera na kukosa mwelekeo kuhusiana ni kipi watakachofanya iwapo watachukua uongozi. Francis Mtalaki, KTN Leo.